XO. Kisses and Hugs.
Bado tuko na Mabeste. Story yake, yani nataka uifikirie kwa mtazamo wa wewe, ikiwa ni wewe sasa, sio Mabeste.
Mm.
Pale ambapo unajua kabisa una jina, yani uko vizuri, unapiga show, watu wanakuona, alafu ghafla vitu vina flip.
Mm.
Mazingira yalikuwa ni magumu, upokeaji. Mabeste sasa unaongea kama vile uko okay, yani kama kila kitu kiko sawa, lakini unaona kabisa kuna picha fulani kwenye macho yako, kwenye vile unavyoongea, yani unavikumbuka afu kama unavikataa hivi.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na sasa hivi umerudi unasali sana. Nikisema anasali sana kwa sababu tumekutana akiwa anaingia kwenye Bible studies.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba ni mbaya, lakini unajua hata lugha ambayo inatumika sana sasa hivi tunaambiwa hata sisi wanawake, maana wanawake ndo tunaongoza sana kwenda kwenye maombi, ni kwamba tunaenda kwenye maombi kwa sababu kuna mambo fulani yanakuwa hayajakaa sawa kwenye maisha yetu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kuna kitu tunakitaka so desperate ambacho kinakuwa ni ndoa.
Mm.
Mabeste ameenda kwenye tumekutana naye akiwa anaenda kwenye Bible studies.
Bible study, yeah. Mm.
Lakini wakati akiwa anaenda tukagundua kwamba anatoa wimbo wa gospel inspiration song ambayo pia bado imeleta tena gumzo. Mabeste amehamia huku kwa sababu ya stress za kule alikotoka.
Mm.
Ni kweli Mabeste ana stress za kwenye mahusiano aliyotoka? Na je, tuliona siku ile ukiwa unaongozana na binti fulani, je, yule ndio mpenzi wako mpya wa sasa hivi?
Mm. Ah, okay. Unajua, ngoja nianzie nyuma kidogo ili mtu mwingine aweze kulearn hapo. Unajua mimi kabla ndoa yangu haijaingia shida, kampani yangu ilikuwa ni mke wangu, watoto wangu kwa asilimia 90 naweza nikasema. 10 ndo nilikuwa nimeweka kwa watu wa pembeni. Na a lot of people nilikuwa nakutana nao nje, nilikuwa tunakutana kwa ajili ya kuzungumzia kazi ama kuzungumza vitu ambavyo tunavyoweza kuvifanya. Kwa muda wangu mwingi nilikuwa na spend na familia. So ndoa ilivyoingia shida, tayari tuka break up. Yeye akaanzisha maisha mengine na mimi nikaanzisha maisha mengine. Maisha ambayo mimi niliamua kwamba okay, baada ya kurecover nikaona kwamba it's better nikatumia muda wangu mwingi katika kumcha Mungu. Pia kama sina kitu, yani nikiwa niko idle, it's better niwe naenda kwenye maombi, ni learn kitu kwa sababu mimi sikuumia nje. Sikuumia nje. Sikupata maradhi ndo nikadhoofika mwili. Mimi niliumia ndani. Kwa hiyo maumivu yangu ya ndani yanahitaji neno, yanahitaji kupata kitu ambacho kitani motivate tena kuzaliwa tena upya na kuona kwamba okay, naweza na mimi ni mtu katika watu. Kwa sababu katika mazingira ambayo niliyopitia nilikuwa najihisi kama I'm nothing. Yaani sina tena, kwamba ulikuwa na familia alafu familia imeenda. Alafu familia imeenda imechukuliwa na mdogo wako tuseme. Kwa sababu ambaye alomchukua ni rafiki ambaye mimi nilimfanya kama mdogo wangu, nilimpenda kama mdogo wangu. Sasa amechukua familia yangu. Na ex ambaye alikuwa ni mke, na yeye ana fight na mimi kunionyesha kwamba yeah, niko okay huku niliko na watoto nakaa nao na nina haki nao.
Yuko okay.
Na mimi kitu kikubwa kikawa kinaniambia kwamba nilikuwa na uwezo wa kupambana na yeye kutaka haki za watoto na mimi niweze kuhakikisha kwamba na mimi nina haki ya kuwa na watoto. Lakini mimi kikubwa sikutaka kuangalia feeling yangu mimi kama mimi mwanaume, ila kikubwa zaidi nilichokuwa najaribu kuprotect ni bora niendelee kuumia mimi kwa haya yanayoendelea, lakini watoto wabaki na kumisi baba tu. Kwa sababu nikiendelea kumdisturb yule mwanamke kule anakoishi mahakamani mara hivi mara hivi, yeye akiwa hana furaha, Watoto hawawezi kuwa na furaha kwa sababu si ndo anaishi nao. Na hata leo nikifa, mtu ambaye peke yake nayeamini kwamba anaweza akakaa na watoto wangu, watoto nikahisi wako na amani, ni yeye. Kwa hiyo shida yangu mimi na yeye isiwafikie watoto. Kwa hiyo nikaona okay, yeye anataka hivi, wacha nimwache, kwa sababu yeye akiwa na furaha watoto watakuwa na furaha. Kwa hiyo wacha aishi vile anavyotaka aishi, anataka hivi, okay, hivi na hivi, okay, mimi nitaanza maisha mapya. Na nilikuwa na hiyo imani kwa sababu nilikuja mjini nikiwa niko mwenyewe na nikaanzisha kila kitu hadi familia ikaja. Kwa hiyo sikuogopa tena kuanza upya. Kwa hiyo that's why nikasema kwamba nitaanza upya, kila kitu kitakuwa upya na maisha yataendelea. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia ni kama kuna maisha baada ya haya maisha tunayoyaishi sasa hivi, na siamini kwamba mapenzi it's a part of life katika maisha, lakini sio maisha kamili. Unaweza kuna wakati ukaamua kuyaachana nayo ukaconcentrate na maisha mengine na still ukafanya maisha, lakini kuna wakati unaweza ukaamua okay, narejea kwenye mapenzi na ukaenjoy mapenzi. So mimi kwa wakati ambao niko nao sasa hivi ni wakati ambao time yangu kubwa, kama sina cha kufanya, ni bora nika worship tu, yani mimi na Mungu. Sina issue ya kufanya, basi nitasema bwana, okay, time ya church. Mimi kwa wiki naenda church mara tatu, Jumatano, Ijumaa, Jumapili.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimeamua kwa sababu mwisho wa siku kuliko kwenda kukaa mahali ambapo nitapata stories za washikaji, kwa sababu mshikaji atakwambia bwana, mimi sikubali. Kuna mshikaji mwingine ukikaa naye anakwambia ah, kia Mungu huyo jamani ningemloga, sikubali. Mwingine anakwambia ah, kia Mungu mimi ningeenda mahakamani ningemfungulia kesi kwanza huyo mshikaji. Mwingine anakwambia ah, mimi ningeua. Mwingine anakwambia hivi, lakini mwisho wa siku unahitaji nini? Mimi sihitaji kugombana na mtu yoyote, na mimi naamini kwamba mwanadamu anakosea. Mimi nishakosea watu wangapi? Kwa hiyo kwa hichi kilichotokea, na kwa sisi wanadamu tunajaji, tunasema hili ni kosa kubwa sana, eh?
Yes. Yeah.
Lakini kwa Mungu sio kosa kubwa. Aliyofanya hivi na alodanganya hamna tofauti kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Alosema kwamba niko nje na kumbe yuko kilomita kadhaa kabla ya pale eneo alosema yuko nje, hawana tofauti kwa Mungu, wote dhambi ni dhambi. Sasa kama kwa Mungu dhambi ni dhambi, mimi nawezaje kumwekea jealous huyu jamaa? Kama amechukua watoto, maybe it's a opportunity kwa watoto, kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo labda wa kulipia watoto school fees international kwa wakati ule. Sasa hiyo watoto wanasoma sasa, yeye anasomesha watoto wangu, so it's okay, I'm happy. Kwa hiyo mimi kwamba najua okay, kilichobadilika between ya haya maisha ni mimi na mama wa watoto katika kushare penzi, that's it. Lakini mimi nilichokuwa nahitaji watoto wasome, wanasoma, watoto wanasoma, watoto wale wanakula, wakiumwa wanatibiwa, I'm okay.
Future ya watoto.
Yeye alichokifanya juu ya mapenzi yetu sio kosa langu, ni kosa lake. Kwa nini ni kosa lake? Kwa sababu anayetenda dhambi na anayetendewa dhambi, anayeanza kuathirika ni anayetenda dhambi, anayeadhibiwa ni anayetenda dhambi. Wewe unayetendewa dhambi unaumia kwa sababu ni mapokeo tu, lakini huna haja ya kuumia kwa sababu it's not your issue. Mimi nikikudanganya it's not your issue, ni dhambi yangu mimi. Wewe unaumia kwa sababu nimekudanganya tu, lakini mwisho wa siku it's not your issue. Anayehukumiwa ni mimi. Kwa hiyo it's not my issue, ni issue yake. Sana sana mimi ili yani ikiwezekana mimi nikipata relief zaidi nirudi kumsaidia yeye tena kwamba bwana, pole sana kwanza kwa haya yote, kwa sababu sasa hivi yeye analea watoto wangu, watoto ambao wale watoto ni mimi na yeye. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikipata relief nirudi tena kumsaidia yeye kwa namna moja ama nyingine, kwa pale ambapo watakuwa ameshindwa. Lakini sifai kumlaumu kwa sababu tayari yeye kama yeye, hichi alichokifanya ni dhambi yake, it's not my effort, ni yeye, yeye ndo amefanya, it's not me. Kwa hiyo yeye ndo ile kitu, hata akikaa roho yake na ya ukweli, roho inaongea na yeye kwamba this nilikosea pale, lakini it's okay. Kwa mimi pia I feel sorry kwa yeye pia kwa kile ambacho kilichotokea. Alafu kitu kingine, kwa sababu mimi nilikuwa kiukweli, nilikuwa wakati niko kwenye ndoa, I swear sijawahi kucheat.
Oh.
Sasa nikarudi kwenye maisha ya usingo. Kwa hiyo kuna maisha ambayo nilishaachana nayo katika wanawake, alafu nimerudi nimekuwa single. Kwa hiyo nilikuwa nina hofu, nahisi kwamba naweza nikadumbukia sehemu ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu sina hiyo experience. Kwa sababu mimi nimekutana na ex ambaye nilikuwa naye tayari ndo nilikuwa nakuwa. Pia nilikuwa sijarukaruka, yani kusema kwamba na ile experience ya wanawake na ehe.
Hujaonjaonja maisha.
Kwa hiyo nilipokutana naye straight tukaanzisha maisha. Na tulivyoanzisha maisha mpaka hapa tulipofikia tukaachana. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu vingi sivijui. Kwa hata mimi nilikuwa nikihang na marafiki zangu kwa wakati mara moja moja. Nilikuwa nikiwaona wao wanashika wanawake huyu na washangaa, yani it's like you guys nini mnafanya?
Unafanya nini?
Maisha gani haya? Lakini sasa okay, nimesha achana na mwanamke nilikuwa naishi na sasa niko single na hang nao sasa. Kwa hiyo wakitaka kushika wanawake na mimi natamani kushika wanawake pia. Lakini sasa okay, nashika katika mazingira gani? Je, kuna ile roho ya hofu kwamba je, nitakuwa safe? Sasa hiyo kitu ilikuwa inanidisturb sana.
Ikatokea kama saizi mama watoto anataka kurudi nyumbani, anakuomba msamaha, bwana, tusameheane yaliyopita, alikuwa tu ni shetani alinitembelea. Unampa nafasi tukamlete hapa sasa hivi?
Mimi kiukweli I swear to God, kwa nilivyoanzisha mahusiano na kutafuta uso wa Mungu kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, mimi nimeshamsamehe. Kwa sababu naamini
Sio kusamehe tu, kurudiana kama zamani.
kurudiana tena kwa mke na mume, yeah, it's possible.
Eh. Kwa nini?
Haiwezi tena kutokea kwa sababu yeye kwanza huko aliko ashaanzisha maisha mengine na ameshazaa pia.
Eh? Tena?
Yeah, ni maisha, ni sawa, it's nice kwa sababu ameonyesha mwendelezo wa kile alichoenda kukifanya kule ambacho ni kitu kizuri. Kwani mtu ukiachana naye ukisikiaje hajafunga ndoa mpaka sasa hivi unajisikiaje? Si unaona kwamba wao wamestack. Kwa hiyo wao wana move on vizuri.
We yule si alikuwa mkeo kabisa.
Alikuwa mke wangu lakini kule
Kwa hiyo mlifile for divorce.
yeah, kwa sababu ukirudi kwenye ule ukweli, kwa temptation ambazo nishawahi kuzipata huko mtaani, sio kwamba mimi sijawahi kufikiria kumwacha. Nishaifikiria sana. Shetani kuniingia kwamba achana na huyu mwanamke ama huu ndo source ya wewe kutoku move on sana. Lakini kiukweli nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu aniondolee hiyo hali kwa sababu nilikuwa naona haya ni mawazo ya kishetani kwamba, alafu pia nikawa sitaki kujiangalia mimi, nikawa nataka kuangalia okay, tuna watoto tayari. Hawa watoto hawajui haya yanayoendelea juu ya baba na mama. Watoto wanachohitaji kuona ni baba na mama wanacheka pamoja, wapo hapo. So mzee wangu akaniambia achana na hiyo, ikisha happen ime happen, mpe. Kwa hiyo mimi nikarudi nikampa
Ilikuwa hiyo ndo sababu ya wewe kufanya inspiration songs kwa sasa hivi?
hii ya roho yangu.
Eh.
Ah, okay, roho yangu, yeah, hii ni okay, ni moja ya
Kwa sababu umemove, unajua umeswitch kabisa kutoka kwenye mziki ambao ulikuwa unafanya kuingia kwenye tuseme sio gospel, ile gospel kabisa tunaweza kuita ni inspiration.
yeah, kuingia kwenye mziki mwingine ambao ni kama inspiration song, yeah.
Yeah.
Hii nyimbo nimejikuta naandika, yeah, break up ni moja ya tatizo ambalo lililosababisha nifikirie hiyo idea, lakini it's not a main thing ni kwamba mwisho wa siku kwamba watu tunapitia kwenye matatizo tofauti tofauti, kila mtu ana challenge zake ambazo anakutana nazo kwenye maisha. Mwingine ukiachana na break up, mwingine ana shida ya pesa, mwingine ametengwa na familia na ndugu, mwingine ashatafuta kazi hajawahi kupata kazi, mwingine ashaumwa sana na hajaona anaponea wapi, mwingine ashaikuwa tajiri lakini sasa hii ameanguka, amefilisika, hajui kwa nini amefilisika, mwingine amefilisika na amekimbiwa, yuko mwenyewe, hana mke, hana marafiki, hana ndugu, mwingine yani. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuangalia kwa ujumla Kwamba pale mtu, nimejaribu kuangalia kwa ujumla, pale mtu anapopata shida anakuwa kwenye hali gani, ni nani anakuwa yupo karibu yake. Kwa hiyo nikaona kwamba kila mtu anapopata tatizo, hope yake kubwa inarudi kwa Mungu. Kwa hiyo mimi hata pia nilipokuwa nimeshikwa na wakati mgumu kipindi kile, ninatembea barabarani nikiona gari linapita natamani nijirushe, niingie kwenye hilo gari nifie hapo. Sometimes nikinywa, nimelewa, natamani niongeze, niongeze, niongeze hadi nife, yani huku nimelewa. Wakati mbinguni haingii mlevi.
Kwa sisi hapa ambao tunapenda burudani, tunapenda kurelax na wapenzi wetu ambao tumenyooka au mabesti na mpenzi wake ambaye yuko naye hivi sasa, tunamkaribisha Coral Beach Hotel iliyoko Coral Lane, na October Weekend Special ya mwezi huu wa Oktoba ni kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kuna ofa ya dola 198 kwa ajili yako wewe na mpenzi wako. Unakuja unakaa hapa, unakula upepo mtamu kabisa wa bahari na unaweza kuenjoy. Lakini pia ukitaka kuwasiliana nao kwa taarifa zaidi, namba yao ni 0744 28 75 54. Na pia unaweza ukaangalia Instagram page yao hii hapa, na ukaweza kuangalia hata aina ya vyakula ambavyo wanavyo, wewe na mpenzi wako mtaweza kuvienjoy zaidi. Mimi naitwa Tira, hii hapa ni The XO.